ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ndugu zangu katika imani, khutba ambayo ipo mbele yetu, limadha nad'u Allaha wala yastajibu lana, ni kwa nini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na wala hajibu dua zetu? Tuliweza kuangalia mambo kadhaa kulingana na Ibrahim mtoto wa Adham pindi alipoulizwa swali hili, ya Ibrahima ibna Adhama, ewe Ibrahimu mtoto wa Adham, limadha nad'u Allaha, ni kwa nini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wala yastajibu lana, na wala hajibu dua zetu. Ibrahimu mtoto wa Adham akaweza kutoa sababu kadhaa akisema, lianna qulubakum, ni kwa sababu ya nyoyo zenu, matat fi asharati ashya, zimekufa katika mambo 10 au vitu 10. Tukaweza kuyaangalia mambo 8. Alhamdulillah, tuliweza kuyaangalia kwa upana na marefu mambo hayo, ikawa tumebakisha mambo mawili pekee. Nikachukua ahadi insha Allahu taala nitakuja kuyakamilisha mawili hayo, na leo tutaangalia jambo la 9 insha Allahu taala. Ibrahimu mtoto wa Adham alitoa sababu nambari 9 akasema, qultum anna an-nara haqqun wa lam tahrubu minha, mumesema hakika ya moto ni haki, moto ni kweli aliyouandaa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hamjaukimbia moto huo, au hamjatafuta njia na sababu za kuweza kuukimbia moto huo. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, min asbabi salamati min al-adhabi, miongoni mwa sababu ambazo zitatupelekea kusalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Awalan, jambo la kwanza, raddu alfasadi, ni kupiga vita ufisadi au ni kupigana na ufisadi. Wasayu fil islahi, na kufanya haraka katika kuyarekebisha mambo. Kuyarekebisha mambo, yawezekana kuyarekebisha mambo hayo baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ama kuyarekebisha mambo hayo baina yako wewe na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, au kuyarekebisha mambo hayo baina yako wewe na jamii ambayo iliyokuzunguka. Sababu ya kwanza ambayo itatupelekea kusalimika na moto wa Jahannam, kusalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, raddu lfasadi, ni kupiga vita ufisadi, wasayu fil islahi, na kufanya haraka na upesi katika kurekebisha mambo. Qala jalla wa ala fi kitabihi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin, na hakuwa Mola wako mlezi ni mwenye kuviangamiza vijiji kwa kuvidhulumu vijiji hivyo. Wa ahluha muslihun, na watu wake wanafanya ibada, watu wa vijiji hivyo. Hiyo ni Suratu Hud aya nambari 117. Qala alulamau fi tafsiri hadhihi alaya, wamesema maulamaa katika kuitafsiri aya hii, wama kana Allahu liyuhlikahum bidhunubihim, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuviangamiza vijiji hivyo kwa dhambi zao. Wa hum mukhlisuna fil iman, na wao wanamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala katika imani zao. Kaangalie tafsiru al-Qurtubi ukurasa 234. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, Fadafu lfasadi, kuzuia ufisadi, wa tahqiqu lislahi, na kuhakikisha kurekebisha baadhi ya mambo ambayo tupo ndani yake, min asbabi daf'i ladhab, ni miongoni mwa sababu za kuweza kuizuia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wal islahu yabda'u binafsika, na kurekebisha kunaanza na nafsi yako wewe mwenyewe. Hauwezi kutoka kwenda kumrekebisha mtu mwingine na ili hali wewe mwenyewe una mapungufu, na ili hali wewe mwenyewe una dhambi aina tofauti tofauti, unakwenda kumrekebisha mwenzako. Mfano, wewe ni mzinifu, unamrekebisha mzinifu, unamwambia wala takarabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila, na ili hali ukiangalia moja kwa moja wewe mwenyewe ni mzinifu, unajaribu kumrekebisha mzinifu mwenzako. Vipi ataweza kuwa tayari kubadilika na ili hali tatizo lile upo nalo wewe mwenyewe? Kwanza acha wewe uzinifu. Baada ya kuacha uzinifu, mrekebishe mwenzako, ili atakapokuuliza uwe una sababu na nguvu ya kusema ya kwamba hata mimi nilikuwepo huko, lakini ndugu yangu, baada ya kuiona haki, baada ya kuona njia iliyokuwa sawa, nimetoka kwenye zinaa, nimeacha zinaa, ndiyo maana na kurekebisha na wewe ndugu yangu uingie uingane na mimi ili tuwe pamoja katika kupigana vita na zinaa kama hii. Basi hapo anaweza kukuelewa ndugu yako yule. Na ndio hata ukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala hakumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam moja kwa moja aende akahofishe familia nyingine, bali Allah jalla fi ula alimwambia waandhir ashirataka alaqrabin, anza kuwahofisha kizazi chako kile ambacho ni cha karibu, jamaa zako ambazo ni za karibu, anza kuwalingania, uwaeleze dini ya haki ni ipi. Baada ya hapo uweze kutoka kwenye familia nyingine nje. Kwa hiyo hapa unapata funzo wewe na mimi, kama una tatizo lirekebishe tatizo lako, kisha ndio utarekebisha la watu wengine. Walislahu yabda'u binafsik, suluhisho linaanza upande wa nafsi yako wewe. Thumma fil ummati kulliha, kisha ndio inafuata katika umma kwa ujumla. Fa idha hasala alislahu baina nnas, pindi itakapotokea urekebishaji baina ya watu, wadufina alfasadu, na ufisadi ukaweza kuzikwa, fa inna dhalika amanun min adhabillah, hakika ya kufanya hivyo ni miongoni mwa kusalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo sababu ya kwanza ambayo itatupelekea kusalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ufisadi tupigane nao vita. Pili, tuwe na bidii na hamu na pupa kuyarekebisha yale mambo ambayo tupo nayo katika ummati Muhammad. Thaniyan, sababu ya pili, wa min asbabi al-amni min adhabi llah, na miongoni mwa sababu za kupata amani na kusalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, albu'du anil lahwi wal-la'ibi, ni kujiweka mbali kutokamana na mambo ya kipuuzi na mambo ya mchezo. Walinshighalu bilkhairi walhuda, na kujishughulisha na mambo ya kheri na mambo ambayo ni ya uongofu, mambo ambayo ni ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wama alhayatu dunya, na hayakuwa maisha ya ulimwenguni ama haukuwa uhai wa duniani, illa laibun wa lahwun, isipokuwa ni mchezo na pumbao. Kila mmoja anafahamu nini maana ya mchezo. Mchezo ni mambo ambayo hayana faida kwako wewe, unaupoteza muda wako, unaupoteza wakati wako, na ili hali baada ya kuondoka duniani Allah atakwenda kukuuliza juu ya wakati ambao ulioupoteza katika dunia hii. Lakini pumbao Ni yale mambo ambayo yanakuzubaisha wewe na kukutenganisha wewe na kumfanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wamal hayatu dunya illa la'ibun wa lahwun, na hayakuwa maisha ya duniani isipokuwa ni mchezo na pumbao, yani mambo yanayokuzubaisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala daru al-akhiratu khairun lilladhina yattaqun, na hakika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kwa wale ambao wenye kumuogopa na wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Afala taaqilun, je, hamutia akili? Hii ni Suratul An'am aya nambari 32. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti katika hadith, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, kullu shay'in laysa min dhikri llahi lahwun wa la'ibun, kila kitu ambacho ndani yake hakuna kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni mchezo na pumbao na upuuzi ambao utakupelekea wewe kukosana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, illa an yakuna arba'atan, isipokuwa itakapokuwa katika mambo manne. Kila mchezo na pumbao na upuuzi ambao ndani yake hakuna kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo halifai mbele ya Allah. Lakini isipokuwa mambo manne. Mambo manne haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala anayatambua na yana thamani kwake, na wewe ukiyafanya pia una thamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mulaabatu rajuli imra'atahu, ni pindi atakapocheza mwanamume na mke wake. Almulaaba ni utangulizi ambao unatakiwa uufanye kabla ya kufanya tendo la ndoa na mke wako. Kuna baadhi ya sisi wanaume tunapowaendea wake zetu huwa tunawavamia kama mfano wa jogoo anavyovamia kuku. Hajamuandaa wala hajamtayarisha katika tendo la ndoa kama lile, anamvamia moja kwa moja mwanamke kama yule. Jambo kama hili halifai kisheria. Jambo ambalo linalofaa kisheria Allah subhanahu wa ta'ala analijua na kulitambua. Mulaabatu rajuli imra'atahu ni pindi mwanamume atakapoamua kucheza cheza na yule mke wake, kisha alafu ndio afanye tendo la ndoa. Wajua, baadhi ya mambo ukiyazungumza watu wanakushangaa kweli kweli, Sheikh. Yaani na maana hata jambo hili pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ameligusia. Naam, yule ni mwanamke ambaye anahitaji matayarisho, na lile jambo ukilifanya ndugu yangu unapata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Labda nikuulize swali, waonaje utakapokwenda fanya zinaa, kitu gani unakipata? Unapata dhambi bila shaka. Lakini utakapoamua kulifanya tendo la ndoa kwa mke wako wa kisheria, basi moja kwa moja ni thawabu unaandikiwa, unakwenda kuzikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiangalia hili ni jambo la mchezo, ni jambo la pumbao. Hakuna ambaye atapatwa na maudhi, atapatwa na matatizo, akakimbilia kwa mke wake na akalipata tendo hili, bado akaendelea kuwa na maudhi kwenye kichwa chake. Hapana, itakuwa ni sehemu ya kuondoa yale mawazo, yale matatizo ambayo kwamba uliokuwa nayo katika maisha. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo, mulaabatu rajuli imraatahu, kucheza mwanamume na mke wake. Jambo la pili, wataadibu rajuli farasahu, na kumfundisha mazoezi yule mtu farasi wake. Sisi hapa hatuna farasi sheikh, baskeli ndo zimejaa, magari ndo yamejaa, na ngamia huko shago, pamoja na ng'ombe na mbuzi na kondoo.
Lakini wakati wa nyuma, wakati wa zamani, farasi walikuwa wanatumika katika upande wa vita, na ndio wanyama ambao walikuwa wanaotegemewa, wanaokwenda mwendo kasi. Sasa unapompa mafunzo yule farasi kwa ajili ya masala ya kivita, kwa ajili ya masala ili aweze kukusaidia farasi yule, basi unapata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo ambalo Allah analijua kwa kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama jambo la pili, wa mashyu rajuli baina algharadaini, na kutembea mtu baina ya malengo mawili. Vipi unaweza kutembea kwa malengo mawili? Mfano, unafanya mazoezi, yale mazoezi unayoyafanya pale kuna malengo mawili. Lengo la kwanza, unatengeneza mwili wako. Lengo la kwanza, unautengeneza ule mwili wako kwa ajili ya afya. Lakini lengo la pili, unauandaa mwili wako, unatakiwa uwe tayari wakati wowote linapotokea jambo la dharura, unaweza kupambana na adui. Haya ni mambo mawili ambayo unayotembea baina yake. Unatengeneza afya, lakini pia kiupande wa pili unajiandaa kwa ajili ya adui. Usije ukasema ya kwamba shekhe, sasa hivi hakuna vita. Sawa, hatukatai, lakini umesahau kama kuna wezi wa mabavu. Leo umeingia kwenye uchochoro, kuingia kwenye uchochoro na kanzu zako kama zile, ukiangalia jamaa mdogo, yeye mwenyewe ashavuta unga, amechoka, ajielewi, hana mbele wala nyuma, anakutolea slash au anakutolea panga. Shekhe, oya, achia hiyo simu. Tuelewana vizuri eh? Kama hauna mazoezi, haujajiandaa na masala kama haya, ndugu yangu, utamwachia simu. Ni kweli sio kweli? Utaona hapana, hii roho yangu ni muhimu kuliko hii simu, nitanunua tu. Lakini ikiwa we ni mtu wa mazoezi, amekutokea kama vile unamuweka sawa, kesho akikuona atasema hapana, bro, vipi, safi. Lakini leo wapita mtu anakukaba, shekh, basi basi, chukua simu hiyo shekh. Wallahi ni mtihani sana shekh. Almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini aldha'ifi. Mu'min mwenye nguvu anakuwa ni bora na anapendeza kwa Allah kuliko yule mu'min ambaye ni dhaifu, mnyonge. Yaani unakaa kinyonge nyonge tu, ukigongewa chini mguu utakushika wapi wewe? Haya masala gani shekh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa mashyu rajuli baina algharadaini, na kutembea mtu baina ya malengo mawili. Kwa hiyo nimetoa mfano mmoja huo, unafanya zoezi, unaweka afya kwenye mwili wako, lakini pia unajiandaa na adui yako. Jambo la mwisho la nne, wa taalimu rajuli sibahata, na kujifunza mtu kuogelea. Leo kuna watu ukiwaangusha ndani ya maji khalas, intaha al-amru. Tuelewana vizuri eh? Ndio ashakwisha huyo. Kama hakuna mtu wa kusaidia, ndio basi amekwenda na maji. Kumbe kujifunza kuogelea pia ni jambo ambalo Allah jalla fi'ula analijua Sheikh. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Hebu angalia mfano leo, haujakatazwa kwenda kwenye fuo ya bahari kuogelea, lakini ulichokatazwa ni yale maasi yanayofanyika kuyashuhudia kwenye fuo za bahari. Umeenda pengine na mke wako, sio bwana? Kajistiri vizuri, akwambia leo mume wangu natamani angalau niogelee. Kaingia ogelea, aliona maji ni mafupi, kumbe maji ni marefu. Binti wa watu anaanza kunywa maji, na huku tayari ushaaga umeenda Bamburi. Tuelewana vizuri Sheikh? Binti anakunywa maji pale, umekaa huku. Vipi mume wangu? Kapelekwa, kapiga tama la maji. Mume wangu, nisamehe mume wangu, mimi siwezi kuogelea, tanisamehe. Yaani binti wa watu anakufa. Huu ni ujinga. Kwa hiyo kujua kuogelea ni jambo la kisheria Sheikh. Yanaweza kutokea madhara yoyote. Unasafiri kwa kupitia nini? Meli, boti. Hebu angalia mfano. Kuna masala ambayo yanaweza kutokea ambayo mwenyewe hukupanga. Mfano kama feri. Feri hapa hakuna, lakini Mombasa lipo. Kuna wakati lile feri huleta matatizo, au likataka kuzama feri kama lile, waokoaji wamechelewa kufika mahala pale.
Haya mwenzangu, hujui kuogelea, kinakuwaje hapa? Feri ndio inazama sasa, na waona kabisa ndio nafa hivi sheikh, hivi ndio nafa hivi. Lakini lau kama wajua kuogelea, hapana sheikh, unaruka, unatoka ufuoni au unaanza kuwasaidia wenzako. Pindi wakati unamsaidia yule ambaye unamsaidia, ni thawabu unapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama watapatikana watu watakufa, watakufa maji, lakini umeokoa watano wanne, ni thawabu umepata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo watu wanajua maji ya kuoga tu basi, aingie bafuni ajimwagie maji, habari imeisha. Lakini yale maji anayoyaona kwenye bahari ama mto, wallahi ni mtihani kwake. Hadithi niloisoma ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4534. Thalithan, tukienda katika jambo la tatu, wa min asbabi al-amni min al-uquba, na miongoni mwa sababu za kusalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-istighfaru wa taubatu ila Allah jalla wa ala, ni kuomba msamaha, ni kuleta istighfar na kutubia juu ya dhambi zetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ili usalimike na adhabu ya Allah, unatakiwa uombe msamaha, utubie kwa Allah kwa yale ambayo kwamba ulioyafanya katika dunia hii. Ni wengi tunateleza bwana, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Alkamalu liman? Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah jalla fi ula anasema, lau kwamba nyinyi wanadamu msingefanya makosa, basi ningewaleta wale ambao wangefanya makosa kisha alafu wakarudi kwangu na kuniomba msamaha na kutubia. Lakini haina maana ya kwamba umepewa kibali cha kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ukasema nilimsikia yule bwana akisema kama lau tungekuwa tumkosei Allah, Allah ingeleta watu wengine wamkosee kisha alafu wamuombe msamaha. Na maanisha ya kwamba Allah anawapenda wale waliojua wamekosea wakamuomba Allah msamaha. Haya ndiyo maana ambayo namaanisha mimi. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye kitabu chake, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuadhibu ummati Muhammad wa hum yastaghfirun, na ili hali wana kawaida ya kumuomba Allah msamaha. Unapomuomba Allah msamaha kwa dhambi unazozifanya, Allah anakusamehe. Angalia surati Zumar, Allah anasema nini? Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Angalia Muhammad, waambie waja wangu waliokata tamaa, tuelewana vizuri eh? Au waambie wale waja wangu waliofanya israfu na kupindukia katika kufanya madhambi, la taknatu min rahmatillah, wasikate tamaa na huruma na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote, hata ushirikina Allah anausamehe, lakini kwa sharti. Ushirikina atausamehe kwako wewe ni wakati ule umemshirikisha Allah jalla fi ula, kisha alafu ukiwa upo kwenye afya yako njema na wakati unao ukatubia kwa Allah jalla fi ula, Allah anakusamehe. Lakini Allah hatokusamehe wakati ule umemshirikisha Allah jalla fi ula, mpaka unatolewa roho yako ndio unakumbuka neno msamaha, astaghfirullah astaghfirullah, anta fi nar, shekhe we motoni tu. Tuelewana vizuri eh? Inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yughargir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikubali toba ya kiumbe chake maadamu mshipa wake ule wa roho ule, shekhe. Tuelewana vizuri eh? Maadamu roho yake haijafika katika ule mshipa wa mwisho kabisa, haujafika kwenye alhulqum. Kwa hiyo Allah anasamehe ikiwa umefanya makosa, umefanya madhambi, mrudie Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo al-istighfar wa taubatu ila Allah ni mambo ambayo yanazuia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kaangalie Suratul Anfal aya nambari 33. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, amesema Abdullah mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu. Kana fihim amanani, anasema ilikuwepo kwao amani mbili wakati mtume akiwa hai. Ibn Abbas anasema walikuwa na amani mbili. Nabiyullahi, amani ya kwanza ilikuwa ni mtume sallallahu alayhi wasallam, ili wasiadhibiwe na Allah. Amani ya kwanza ni kuwepo kwao mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuadhibu ummati Muhammad na wewe Muhammad upo miongoni mwao ummati wako wewe. Unaona hapa Sheikh, amani ya kwanza ilikuwa ni ya Mtume Muhammad kuwepo duniani. Allah hakuwa tayari kuadhibu umma wake. Sasa Abdullah bin Abbas anasema kana fihim amanani, walikuwa na amani mbili, nabiyullahi, nabii wa Mwenyezi Mungu, wal istighfaru, na amani ya pili ni pale unapokuwa una sifa ya kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fadhahaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa baqiya al-istighfar, anasema akaondoka mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo ndiyo amani ya kwanza, ikabaki istighfar ambayo ndiyo amani ya pili. Kwa hiyo hatuwezi kuliangoa na wala kuona wivu, bado Allah jalla fi ula ametuachia amani ambayo ni ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Kaangalie hadithi hii imepokewa na Al-Baihaqi, utaipata kwa nambari 9304. Wa akhrajahu At-Tabari fi tafsirihi wa Ibn Abi Hatim fi tafsirihi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.